Hayo yameelezwa na Sheha wa Shehia ya Jendele wakati alipokuwa akipokea sadaka za vyakula mbalimbali ambazo amepatiwa na jumuiya Muzdalifah Islamic Charitable Organization, ambapo sheha huyo amesema kuwa si mara ya kwanza kupatiwa misaada kama hiyo na huwafika walengwa waliokusudiwa kupatiwa.
Kila mara wanatukumbuka. Za watu wazima, la pili wanandoa hali ngumu, la tatu walemavu, la nne watu wagonjwa, la tano wazee, la sita wajane wanawake. Hivyo ndio vigezo tunachochukua, na msaada wowote hauji kwa watu wote, hakuna duniani hivyo. Watu wanachanga pesa zao kuwasaidia watu wenye hali ambayo wanatakiwa wasaidie.
Naye afisa kutoka jumuiya ya Muzdalifah ameeleza kuwa msaada huo ni mwendelezo, kwani sio mara ya kwanza kufika Jendele kutoa msaada huo, na wameahidi kuwapatia mara nyingine hali itakaporuhusu.
Si mara ya kwanza kuja hapa, kwa sababu yashawahi kuja misaada ya viti, meza, laptop na vitu vingine, na nafikiri itakuwa si mara ya kwanza vile vile. Watakuja baada ya hii mara ya pili, wataendelea kuja kwa sababu tuna miadi nao, wanataka kuja inshallah, na watakuja kutembelea kwa sababu wanapendelea kutembelea sehemu zile ambazo wao wenyewe wametoa vile vitu vyao.
Aidha, wananchi waliopatiwa msaada huo wakatoa shukrani zao kwa jumuiya ya Muzdalifah Islamic kama anavyosikika.
Napenda kutoa shukrani kwa sote tuliojumuika hapa kupokea misaada hii kama inavyotolewa. Asante sana na tumepokea, mashallah.
Natoa shukurani kwa sote ili kwa mzigo huu kuupokea kwa usalama salama, inshallah taala.
Msaada huo unaotolewa na jumuiya ya Muzdalifah Islamic Charitable Organization kwa kushirikiana na jumuiya ya malezi ya MyCops ni vyakula mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia jamii kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kupata iftar. Fatma Haji, Island TV.